وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ.
Akadhib yakdhifunahu biha min tilqai anfusihim, uongo tu wakawa wamtupia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayasgha ilayhim man la tamyiza lahu min alahya, ikawa wale ambao hawafahamu, hawapambanui mambo, na hawa wako kila mahali. Kuna watu hawawezi kupambanua mambo, wao wafuata tu, likisemwa nao wapo, likikatazwa nao wapo. Wao hawawezi kupambanua, kupima, wakaona usawa ni upi. Kwa hiyo kuna watu kama aina hii. Wa ammal alibba, ulul albab, wale wenye akili, idha sami'u kalama, ikawa hawasikizi, waenda kumsikiza maneno yake, wakiyasikia maneno yake wajua haya si kweli, hawa jamaa wamsingizia huyu. Na miongoni mwao akina Dhimad. Dhimad alikuja Makka akasikia watu kuna kijana mchawi ni wazimu, lakini alisikia sana watu wakisema ni wazimu, msimsikize maneno yake, waropoko tu wazimu. Dhimad akasema basi mimi najua kusoma ruqya na alhamdulillah Allah ameponya wingi kupitia mimi, basi huyu wacha kama ni wazimu mimi nitamfanyia ruqya. Yani akamuonea nani? Huruma. Akamuonea huruma watu wote Makka mzima, huyu ni wazimu, basi wacha mimi nimsomee ruqya. Akamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumfanyia nini? Kumfanyia ruqya. Akamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwona ameketi, akaketi, akamwambia mimi nimesikia watu wakisema wewe una wazimu, na mimi najua kusoma ruqya na Allah ameponya watu wengi kupitia mimi, nataka niache nikusomee ruqya, naomba niache nikusomee ruqya. Angalia upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaje mtu akujia, wajua huna wazimu, alafu akwambia nasikia wewe una wazimu bwana, kwa hiyo nataka nikusomee ruqya. Waweza mfukuza ama ukakosana naye, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Dhimad akamwambia a'id alayya haula'i alkalimat, hebu rejelea tena hayo maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarejelea tena innal hamdalillah, khutbatul haja paka mwisho. Dhimad akaambia laqad sami'tu qawla alkahana was-sahara wash-shu'ara, nimesikia maneno ya makuhani, maneno ya wachawi na yajua maneno ya wanashairi. Wallahi haya maneno yako si ya wachawi wala si ya makuhani wala si ya wanashairi. We nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mimi ni Rasulullah. Akamwambia a'tini yadak ubayi'ak, nipe mkono wako. Dhimad pale pale akampatia mkono, akamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Rasulullah. Akamwambia tubayi'ni, akamwambia bayi'tuk. Mtume akamwambia wa ala qaumik, akamwambia wa ala qaumi, mimi na watu wangu, yani sote twaslimu. Kwa sababu Dhimad alikuwa ni mkubwa kwa watu wake, yani kama rais wao, chochote atakachosema watu humkubali. Kwa hiyo Dhimad aliporudi, watu wake wote, kabila lote la Dhimad likafanya nini? Likaslimu, likamfuata Dhimad kwenye Uislamu ule, akamkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam.